Ndugu mwananchi mzalendo, ushawahi fikiria idadi ya watu wanaokufa kutokana na ghasia na machafuko yanayoibuka wakati wa uchaguzi? Na je, ushawahi jiuliza ni nani anayekuwa nyuma ya ghasia na machafuko hayo? Kupata jibu kamili, sikiliza wimbo huu. Wananchi wenzangu, na waombeni tujihadhari wanasiasa.
Wote wema. Wananchi wenzangu, muda wazidi kusonga, kukaribia siku ya uchaguzi, na waombeni tukatae katukatu, mtu yeyote asije katutawanya, awe ni nani au nani, tusikubali apande mbegu ya chuki na ukabila, wakati wao wanaokuja kupanda mbegu ya chuki, baadaye wala pamoja. Maisha ya leo ndo pasipoti ya kesho, siasa mbaya ndo chanzo cha ukabila. Tusipochunga baadhi ya wanasiasa, tutauana wabaki wakitawala, na kwingineko kesho tuwe masquatters, au pengine kesho tuwe ombaomba. Wachunguzeni wote watakaokuja kuomba kura, wachunguzeni kwa ndani, ni nani kati yao hana dosari ya ufisadi au kuhujumu uchumi, na waonyeni kungali bado mapema, kabla siku ya uchaguzi kufika, tusije tukafanya mambo yale yale yasababisha umwagaji wa damu. Maisha ya leo ndo pasipoti ya kesho, siasa mbaya ndo chanzo cha ukabila. Tusipochunga baadhi ya wanasiasa, tutauana wabaki wakitawala, na kwingineko kesho tuwe